Kila mwanaume ambaye anapambana na maisha akiwa kwenye hali ya kimya, nataka nizungumze moja kwa moja na moyo wako. Najua maisha yanaweza kuwa magumu sana. Unaweza kuwa unabeba mizigo mingi moyoni mwako peke yako pia, kimya kimya, kwa sababu dunia imeweza kufundisha kwamba mwanaume hapaswi kulia, kwamba mwanaume lazima awe jasiri, awe mtoa huduma, avumilie bila kulalamika. Lakini imani hiyo imeweza kuvunja wengi sana, wengi sana, idadi ya watu wengi sana, wanaume wengi sana. Ni sawa kuchoka, sikatai. Ni sawa kujihisi huna mwelekeo. Ni sawa kusema siko sawa, lakini kisicho sawa ni kuachana na wewe mwenyewe. Wewe bado uko hai kwa sababu fulani. Hata kama maisha yanaonekana kama yameanguka, wewe si kushindwa na wewe si mshindwa. Kupitia changamoto haikufanyi kuwa dhaifu. Kuna kuonyesha kuwa wewe ni binadamu wa ukweli na uko kwenye maisha ambayo yanafaa kuwa vile. Huna haja ya kujifanya huko sawa. Huna wajibu wa kuweza kujibeba dunia yote mabegani mwako. Unaruhusiwa kulia, unaruhusiwa kuumia, unaruhusiwa kuomba msaada. Huo sio udhaifu kakangu, ndugu yangu, dadangu, huo sio udhaifu kuomba msaada. Huo ndio ujasiri wa kweli. Fikiria kuhusu watu wanaokujali, watoto wako, kaka na dada zako, dada zako pale nyumbani, marafiki zako, wazazi wako, hata wale walio hai kufaidika na wewe na bila shaka kuweza kujua zaidi.